Na hii ya baraka, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuendelee na kubarikiwa pamoja na kunyunyiziwa hizo baraka na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Zacchaeus Kaesa kutoka kanisa la ABC Konza City, Mukaa Pastorate Makueni, Sabendi Quarter. Karibu sana, tuendelee na kubarikiwa pamoja na kufundishwa pamoja neno la Mwenyezi Mungu na pia kuombewa ili siku yetu ikawe ni ya baraka. Karibu.
Mtazamaji, karibu kwa wakati mwingine huu ambao tutapata manyunyu ya baraka. Tutapata somo letu katika Zaburi sura ya 34 aya yake ni 9 hadi 14. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Wana simba hutindikiwa, huona njaa, bali watafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. 11. Njooni enyi wana, msikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Huuzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani na kuifuatie na ukaifuate. Mtazamaji, naomba kwa jina la Yesu tupate maombi. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya kutuwezesha kuwepo asubuhi njema ya leo. Pokea sifa na utukufu kwa katika kiti chako cha enzi. Barikia yule mtazamaji wakati huu kwa ajili ya kusikia ujumbe. Baba, usipokuwa kuwepo pamoja nami siwezi chochote. Baba Mungu, naomba ukapate kusimama nami ili jina lako litukuzwe. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba, amen. Yawezekana kichwa cha ujumbe wa leo ni kuishi maisha ya kumcha Mungu. Maisha ya kumcha Mungu. Yawezekana kwamba unasema ya kwamba unamcha Mungu. Ndio, unamcha Mungu. Lakini ni kweli na unamuogopa? Kumcha Mungu ina maana ya kumnyenyekea na kumheshimu kwake, kwa sababu yeye hatuna mwingine ambaye tunaweza kumwendea. Kila siku, kila wakati, utukufu na heshima ni zake. Mambo hayo yanadhihirishwa kupitia kufanya ibada, yanadhihirishwa kupitia kuomba, yanadhihirishwa kupitia kusoma chuo kitakatifu ambacho ni Biblia, ili upate mapenzi ya Mungu na kuyajua na kuyatambua na kuyafuata maishani mwako. Hapa tunaweza kuona Daudi ya kwamba aliweza kuandika maneno ya busara sana, eti ya kwamba mcheni Bwana enyi watakatifu wake. Mimi ni mtakatifu wake, wewe ni mtakatifu wake. Basi endelea na kumcha yeye ukimheshimu. Daudi pia aliweza kutambua kunyenyekea. Daudi pia aliweza kutambua kumcha Mungu kwa unyenyekevu na pia kumfanyia yale ambayo Mungu anapenda ama yanayompendeza Mungu. Na katika maisha yake aliweza kuwa ya kwamba yeye hakika ni mtu ambaye anamcha Mungu. Aliweza kuchukua sifa za Mwenyezi Mungu. Aliweza kuchukua sifa nzuri na wakati wa kuketi na kumtukuza Bwana, hata na chombo cha kucheza akimwimbia Mungu na kumtukuza, kwa ajili ni yeye tu, hakuna mwingine. Mtazamaji wangu, hebu wajue tunastahili kujua ya kwamba kwa ajili ya kumcha Bwana kuna mibaraka ya ajabu. Kwa ajili ya kumcha Bwana kuna uzima. Kwa ajili ya kumcha Bwana kuna njia ambazo tunastahili kuzifuata ili tupate baraka.
Najua ya kwamba katika Biblia kama vile tumesoma haya ya 11, njooni enyi wana ili msikize. Wewe ni mwana mbele za Mungu, mimi ni mwana mbele za Mungu, ama mtoto wake, na wewe ni mtoto wake pia. Basi tusikize mausia na mapenzi ya Mungu kupitia kulisoma neno na kupitia kuondoka na kuwaambia wengine na kuonyesha ya kwamba sisi kwa sababu ni watakatifu wake na wateule wake, mpaka tumwimbie na mpaka tumtukuze kwa kumuonyesha heshima yetu. Tumtolee matoleo ya kuonyesha ya kwamba tunamjali, ya kuonyesha ya kwamba tunanyenyekea mbele zake, hata kama ni sadaka za shukrani, hata kama ni kumtolea fungu la 10, hata kama ni kufanya matendo ambayo yanampendeza linalofaa, hata kama ni kuwanja wa kanisa. Basi Mungu anajua jinsi ya kuwachunga walio wake. Ijapokuwa tukiwa katika ulimwengu huu tunaweza kuwa na watu wengi na kundi la watu ambao saa nyingine inatufanya tujikwae na kurudi nyuma. Jipe moyo na kuendelea. Usiame ama usitoke katika maisha ya kumcha Mungu. Mche Mungu tu. Kuna wengi waliomcha Mungu, sitawatamka, unawatambua, unawajua katika Biblia, basi tuenende kama wao kwa njia hiyo hiyo tu ya kumcha Bwana. Tunapoangalia tunaweza kuona ya kwamba mahitaji yetu ama matatizo wakati mwingine yanayotukabili, tuendelee, tusife moyo katika safari ya kumcha Mungu. Tusife moyo kwa jambo lolote lile. Utawala wake, kwa sababu yeye ni mwaminifu na hata tuacha kamwe. Mungu aweze kuacha, Mungu akawezi akaniacha. Tukienda katika haya ya 11 hadi na 14 pia, kila mmoja ampendaye Mungu mpaka adhihirishe kutii mapenzi yake na amtii Mungu katika njia zote zinazohitajika. Tumuishie yeye, tumtumaini yeye, ishi ndani yake, umpe heshima yake inavyostahili, na pia utakuwa mtu wa kupata ushindi. Pia usielekee maovu, usitafute mambo maovu ya kufuate, bali uyatende yaliyo mema. Tekeleza amani na uifuate. Na hayo maneno tumeyasoma katika aya zile ambazo tumesoma. Kuna watu wanapenda kuvunjia watu amani. Kuna watu wanapenda kujivunjia amani wenyewe. Wewe unajivunjia amani ama unavunjia watu amani? Unawaharibia hata kuharibu ile yako. Kwa hivyo kuna haja ya kufuata amani. Amani siku zote ni jambo la maana katika maisha ya mwanadamu. Kukiwa na amani, watu wataabudu vizuri na tutamcha Mungu vizuri kwa sababu kuna amani. Lakini kama kuna furugu, vita hapa na pale na mambo kama hayo, basi itakuwa tunaonekana amani hakuna. Kwa hivyo kila mmoja adumishe amani. Kijana, mtoto, msichana, mvulana, wazee na wamama, tudumishe amani. Basi katika hali hiyo tunaweza kuona ya kwamba urafiki wako na Mungu utakuwa wa ushindi, kwa sababu basi umedhihirishwa. Tukitafuta amani itokayo kwake, tukiitafuta na kuifuata. Amani inaanza na mtu mwenyewe. Wewe tu ndiye chanzo cha amani. Ukitaka kuishi maisha ya amani, ni wewe utajifungulia mlango wa amani na kuishi na amani na kutendea watu amani. Wacha kutisha watu, wacha kuteza watu, wacha kuwadhulumu watu. Hizo si njia za amani hata kamwe, lakini amani itendeke. Bwana ibariki neno lake. Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu mwema ule ambao tumeweza kukuabudu kupitia ibada hii ya Manyunyu ya Baraka. Barikie mtazamaji, bariki viongozi wote, viongozi wa kitaifa, viongozi wa makanisa na hata Wakristo wote mikononi mwako. Naomba kwa ajili ya wale ambao hawajaokoka, Bwana wafungue milango, wabishe. Yesu anabisha milangoni, ama katika kila mlango wa kila mmoja. Wape nafasi ya kufungua mioyo yao ili Bwana Yesu akayatawale maisha yao na kuyabadilisha ili wakuelekee. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen.
Baraka na laana, hizi ni vitu mbili ambazo sisi wenyewe huwa tunatofautisha na huwa tunajichagulia. Sijui wewe, hata ukiulizwa utaweza kusema kwamba unajichagulia baraka, lakini sio laana. Hapa tunafundishwa kwamba baraka ya kweli haipatikani kwa kufuata njia za dunia au za waovu. Baraka ya kweli haipatikani kwa kufuata njia za dunia ama za waovu. Wacha tujue hizo baraka za kweli hupatikana kwa njia gani. Bali kwa kumpenda Mungu na kuishi kulingana na neno lake, mtu wa namna hii anakuwa thabiti, mwenye mafanikio ya kiroho na maisha yake yanazaa matunda mema kwa wengine na kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Huyu ni mtu ambaye amejichagulia baraka kwa kumpenda Mungu na kuishi kulingana na neno lake, na hakika kulitii, kufuata mapenzi yake. Wewe unalitii neno la Mwenyezi Mungu, unafuata mapenzi yake, unatenda kulingana na mapenzi yake, ama unaweza na kuyaacha? Huyo ni yule mtu ambaye amechagua baraka. Lakini yule ambaye ameweza na kujichagulia laana, hataweza na kuheshimu Mwenyezi Mungu, hataweza na kutenda kulingana na mapenzi yake, mbali atafuata tu wale ambao ni waovu, njia za dunia hii, njia za ulimwengu. Hatakuwa anajua kwamba kuna Mungu ambaye utafuta, kuna Mungu ambaye anafaa kunyenyekewa, anakaa tu. Jiulize, wewe unaweza na kujichagulia njia aina gani? Lakini niweze na kukusihi kwamba ukaweza na kuchagua njia ambayo ni ya kutafuta baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio laana. Hicho kikundi au watu ambao umeshikana nao, angalia tabia zao, wako namna gani? Watakutoa katika njia ya haki ama wataendelea na kukusaidia vile ambavyo mtaweza na kukaa katika hiyo njia ya haki. Kama wanakutoa, toka pale haraka. Kama ni wale watu ambao mnasaidiana, mnatiana moyo kuendelea kumtafuta Yesu Kristo, ninawaambia kwamba endeleeni na amani ya Bwana ikawe nanyi. Ni siku ambayo ndugu zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Bye bye.